Baba, nakuona una kioo baba. Tawile kwanza. Uko vizuri?
Ya, niko vizuri.
Unaitwa nani?
Niko bie.
Uko bie.
Ya.
Ehe.
Mimi kwa majina naitwa Manyunyu Ali.
Manyunyu Ali.
Ni msemaji wa Simba Sport Club.
Ndio.
Kuna Ahmed Ali msemaji wa dunia. Mimi msemaji wa Simba Sport Club Manyunyu Ali.
Ndio. Msemaji una lipi la kusema leo? Unasemaje?
Ya, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kuweza kutufikisha katika siku muhimu kwa wanasimba.
Msemaji unatisha.
Siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kwa kila mwanasimba. Ila niseme tu kwa wale waliopo nyumbani bado hawajachelewa. Mechi inakwenda kupigwa majira ya saa 10 alasiri kunako dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo wakuje kunako dimba hili, tuje kuipa nguvu timu yetu, tuje kwa sapoti wachezaji wetu, kwa sababu naamini shabiki ni mchezaji wa 12 pale uwanjani. Kwa hiyo nawaomba sana sana wajitokeze.
Ndio. Sawa. Mashabiki wamekusikia. Lakini kwa nini wewe umevaa hivi?
Ya, hii ni tamaduni yangu.
Ndio.
Najua watu wataanza kujaji kwa nini, kwa nini, kwa nini, kwa nini na kuanza kuongea lugha tofauti tofauti, lakini ifahamike tu na itoshe kusema kwamba hii ni tamaduni yangu na mimi siwezi kuacha asili yangu. Kwa hiyo haya mengine sio mahala pake kuielezea, ila ifahamike tu hii ni tamaduni yangu.
Ndio. Hii ni tamaduni yako.
Ya.
Wengi wakienda kule katika tamaduni kama hizi, wakitazama kioo kama hichi, wanajua hapa tunachungulia kitu. Hatuwezi kuchungulia leo kwamba mnyama anafanyaje huko.
Ya, na hata kama ikawa nachungulia, lakini kuna muda wake na mara pake. Kikubwa muda ukifika, basi kila kitu kitakaa wazi.
Kila kitu kitakaa wazi, lakini kwa upepo tu unavyoelekea mambo yatakuwaje huko ndani?
Ya.
Mnyama anaondoka na ushindi ama watu wasubirie kuondoka na simanzi leo?
Ya, hapana. Kwanza huu ni mchezo wa mpira wa miguu. Mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo wa makosa. Yeyote atakayechanga vyema karata yake basi ataweza kuibuka na ushindi. Lakini kama haitoshi hiyo, niseme tu kwamba bado hatujamaliza. Japo tuna mtaji wa goli 2-0, lakini sio sababu ya sisi kujibamba fai na kupoteza confidence. Lakini kikubwa leo hii magoli 4 nayaona. Yaani magoli 4 yako wazi, kwa hiyo hakuna wasiwasi kabisa.
Wana Simba wengi wanamtajia hii idadi ya manne, hii inaweza ikatokea kweli hii eh?
Yeah, inatokea kweli, na mara baada ya dakika 90 kumalizika basi utaweza kunitafuta ili uone utabiri wangu umeangukia wapi, lakini goli 4-0.
Nikushukuru, nikutakie mchezo mwema ndugu yangu.
Nashukuru.
Shukrani. Njoo tumalize ndugu yangu hapa, mzee wa bastola. He, he. Mnatisha wana Simba. Nimetoka kuzungumza na mtu pale ana kioo ananiambia magoli manne yanapatikana. Vipi wewe?
Ya, kwa sababu gani wachezaji wetu ni wazuri.
Unaitwa nani kwanza?
Kwa jina naitwa Selemani mzee wa mauaji.
Mzee wa mauaji. Umeshika kitu. Hichi naweza kukupokea hichi?
Baba.
Nisikupokee?
Hamna. Hiyo uruhusi kwa sababu nimekabidhiwa na jeshi la Simba Sports Club.
Jeshi la Simba limekukabidhi mjegeje huu.
Kwa hiyo ndio kwa sababu ya mauaji.
Ndio. Unaenda kuua nini?
Leo naenda kuwamaliza.
Unaenda kuwamaliza wale watani, wale wapinzani.
Nani? Hawa wapinzani leo naenda kuwaua. Yani baba, 3 kuendelea, 4 kuendelea.
Ngapi? 3 kwenda 4 kuendelea.
Yes. Leo risasi 4 zinatoka zinawamaliza wao.
Chomoka risasi 4 nisishike.
Baba, nimekwambia hapa usishike.
Pataniumiza.
Hapa baba ukishika ushangaa imechemka hapa na moto.
Pana moto hapo. Chombo cha moto hichi. Baba, unatamani wachezaji gani leo waanze kwenye kikosi? Kuanzia golini pale.
Mimi nadhani kwamba kocha, hii ni nafasi ya kocha. Kocha ndo atajua kwamba nani aanze, nani asianze.
Ndio.
Lakini mimi ninachokiamini kwamba wachezaji wote wa Simba Sports Club wako bora zaidi.
Ndio.
Wote ni wazuri.
Wote ni wazuri.
Wote ni wazuri.
Magoli manne anafunga nani haya?
Baba hapo nadhani kama wanavyoelewa ndugu mtangazaji. Simba Sports Club haujui nani atakupasua. Mchezaji yote pale atakupasua tu. Ushangae goalkeeper akakupasua.
Manula?
Yeah.
Manula anaweza kufunga Manula?
Anakumaliza mzee, angalia kweli yani. Mimi nakwambia ukweli.
Wewe umeona wapi hiyo?
Mimi nachokwambia ni ukweli. Yaani kwa kikosi cha Simba haujui hata kuua ni nani. Kwa sababu Simba hujui anayekufunga ni nani.
Ndio.
Yoyote pale yuko bora na anafanya mauaji yoyote yule.
Mzee wangu, mimi nikutakie mchezo mwema huko ndani.
Basi nawe pia kazi njema sasa. Haya pa.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.